Ebana, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media kwa uzuri kweli kweli. Young Africans dhidi ya TP Mazembe ndio mchezo ambao tumetoka kutazama, ambapo dakika 90 zimekamilika kwa sare ya goli 1-1, TP Mazembe wakiwa karibia kujihakikishia ushindi, dakika zikiwa ni za nyongeza, sekunde za mwisho kabisa, Prince Mpumelelo Dube akaisawazishia Young Africans goli ambalo lilifungwa na Fofana kwa upande wa TP Mazembe dakika ya 41 kwa uzuri kweli kweli. Young Africans ambayo iliingia na kikosi cha kushambulia kwa kiasi kikubwa kweli kweli, mashambulizi yakiongozwa na Kennedy Musonda, lakini wachezaji kama Mudathiri Yahya, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli wakionekana sana kwenye maeneo ya ushambuliaji, lakini hakikufua dafu mpaka pale ambapo tulianza kuona mabadiliko, ambapo Clement Mzize, Stefan Azizi Ki wakiingia, lakini pia Prince Dube naye akiingia mchezoni pamoja na Clatous Chota Chama, lakini pia alitoka Djigui Diarra mlinda lango na nafasi yake ikachukuliwa na Abubakar Khomeini. Magoli katika mchezo huu yote yamefungwa na wachezaji ambao wametokea bench. Fofana pia naye aliingia dakika 39 upande wa TP Mazembe wakiingia pamoja na Zemanga ambaye aliingia dakika ya 23, yes, na mchezaji mwingine bana Rajab akiingia dakika ya 77. Kwa namna hiyo mambo ni mazito kweli kweli, ilikuwa ni hatari kuliko kawaida, na moja kati ya wachezaji ambao wamekipiga sana leo ni Yao Kouassi kwa mujibu wa FotMob. Yao Kouassi ndio mchezaji ambaye amepata rating kubwa kwa maana ya 7.8 kuliko wachezaji wote, akifuatiwa na mchezaji Ngalamulume wa TP Mazembe kiungo huyu. Baadaye Atibu ambaye naye amehusika kwa kiwango kikubwa kweli kweli akitoa assist kwenye goli la TP Mazembe kwa uzuri kuliko kawaida, si ndio sana eh? Yeah, baada ya mchezo huo Young Africans inaendelea kuburuza mkia ikiwa na alama moja. TP Mazembe kwenye nafasi ya tatu ana alama mbili. Hao wote wameshacheza michezo mitatu ya mzunguko wa kwanza. Al Hilal na MC Alger, kinachosubiriwa ni nini kitatokea? Bila shaka matokeo ya sare ama Al Hilal kushinda yatakuwa ni matokeo mazuri, hususan kwa Young Africans ambao wanaamini katika michezo ya nyumbani, mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao kimsingi utachezwa Januari na michezo miwili. Baada ya hapo wataifuata Al Hilal na kuja kumalizana na MC Alger nyumbani Dar es Salaam. Kwa uzuri kweli kweli, mambo ni moto haswa. Kiujumla, ball possession wananchi wamemiliki sana mpira asilimia 57 43 kwa TP Mazembe wakiwa wamepiga mashuti 18, matano wakilenga langoni, lakini TP Mazembe mashuti 12, mawili yakilenga langoni, wakiwa wameshatengeneza nafasi mbili Yanga na nafasi moja bila shaka imekuwa ni goli pia. TP Mazembe wao wametengeneza nafasi moja na wakikosa nafasi hiyo. Young Africans moja ndio walikosa kwa uzuri. Sahihi wa pasi asilimia 79 kwa 71 TP Mazembe ambao wamecheza pasi zaidi ya 188. Kwa upande wa wananchi wamezipiga za kutosha tu 287 wakicheza madhambi mara 14, 17 kwa TP Mazembe, wakiotea mara sita Yanga, mara moja TP Mazembe, wakicheza kona saba Yanga, TP Mazembe wakicheza kona sita. Bana, ilikuwa ni hatari kweli kweli, lakini yote kwa yote Young Africans matokeo haya bila shaka yataamsha ari, ambapo sasa baada ya mchezo huu watarejea nchini wakiwa wanaelekea kwenda kucheza na Mashujaa tarehe 19 Disemba, Alhamisi ijayo, mchezo ambao utapigwa saa 12 kwa mujibu wa ratiba ya awali, lakini sasa hivi wanatumia uwanja wa KMC. Bila shaka mchezo utapigwa mapema. Baada ya hapo watawafuata Dodoma Jiji, watacheza na Kagera Sugar, kisha wataikaribisha TP Mazembe Januari 3. Hiyo itakuwa ni mwakani kwa uzuri kweli kweli. Kwa mwaka huu wamebakiwa na michezo takribani minne Young Africans kwa uzuri kuliko kawaida. Umeenjoy matokeo haya na ni matokeo ya aina gani kwa upande wako? Basi unaweza kucomment hapo.